Tuendelee na somo na leo tuchukue kitu nini? Tumesoma if statement ambayo ni level nyingine katika programming, ni nusu ya programming kifupi. Njoo tutengeneze program kwa kupitia if statement, tutengeneze program ya kujua nyuzi joto. Tunataka tujue nyuzi joto ndio nini? Yaani wale wanahabari muda mwingine wanakwambia leo sijui nyuzi joto 30, sijui 40, sijui 50. Nataka tutengeneze program kama hizo. Lakini sisi hapa nataka tutengeneze nini? Sisi hapa nataka tutengeneze kitu kinaitwa converter. Converter. Kwa nini? Kwa sababu hii elimu ya nyuzi joto kuna wasomi wawili katika hii elimu walikuwa kidogo wamekinzana. Kuna mwalimu wa awali alikuwa anaitwa Fahrenheit, huyu bwana, na kuna mwalimu wa pili alikuwa anaitwa Celsius. Au wasomi, kuna watu ambao wanatumia vipimo vya Fahrenheit na kuna watu ambao wanatumia vipimo vya Celsius. Labda nikwambie hivyo. Tofauti yake ni nini? Hivi vyote ni vipimo vya joto. Kwanza kipimo cha joto ndo nini? Nataka nijue hiki kitu ambacho nimekishika. Kwa mfano hii screen yangu nataka nimeigusa, naona ina joto. Nataka nijue ile joto ni kubwa kiasi gani. Kipimo kinachotumika ndo kinaitwa nyuzi joto. Sasa wanapimia nini? Kwenye vitu vya kawaida kupima urefu tunatumia nini? Unakumbuka? Kuna sentimita sijui, si ndio iko hivyo? Kwenye uzito tuna kitu kinaitwa gram, kilogram sijui, kuna nusu, vikokoro vyote hivyo. Okay, sasa kwenye joto pia wana vipimo vyao. Kule kuna kipimo kinaitwa Celsius. Sema kule sasa kuna vipimo vya aina mbili kutokana na maulama ambao nimekutajia, kutokana na wasomi walivyotofautiana. Kuna wasomi au kuna watu wanatumia vipimo vya Fahrenheit na kuna watu ambao wanatumia vipimo vya Celsius. Okay, sasa tofauti yake ni nini? Njoo tuanze na Fahrenheit kwa sababu ndio wa mwanzo. Kwa watu wa Fahrenheit wao wanasema hivi, joto, acha nichukue hii. Wao wanasema joto linaanzia 32 maji yanaganda, yani maji hapo hamna joto, kifupi ni baridi. Yani kama ni kitu umekigusa kimepoa kabisa, yani kiko baridi kabisa, tunaita kiko joto, nyuzi joto 32. Na mwisho wake joto likipanda mwisho ni 100. Nyuzi nini 212. Nyuzi joto 212 maana yake inamaanisha hivi, sasa hivi maji yanachemka. Yani unapoona maji yanachemka kwa kipimo cha Fahrenheit inamaanisha kuwa hayo maji yamefikia nyuzi joto au joto lake limefika mpaka 200, grade 212. Upo eh? Yeye ameanzia 32, maana yake anakusudia ukishuka chini ya huko tena inamaanisha huko ni baridi baridi mpaka ukipata namba moja huko maana yake huwezi kuishi hiyo sehemu. Hii ilikuwa ni miaka ya zamani. Kaja huyu bwana to Celsius, yeye anasema sikizeni bwana, mambo hayo mambo gani hayo? Hata kiakili haiji, kwa sababu kikawaida si wanadamu tunahesabu kuanzia zero. Uwezo kaniambia mimi nyuzi joto ya kuganda maji yani hamna kitu inaanzia 32. Hivyo jamani, hiyo ipoje? Kweli inaingia akilini. Kwa hiyo akasema bwana, sisi tutaanza kuhesabu kuanzia zero, maana yake joto hamna, maji yanaanza kuganda. Na maji ili yachemke yatahitaji nyuzi joto 100, yani joto lipanda zaidi mpaka mwisho wake itakuwa 100. Umeona elimu nyepesi, hata mtoto mdogo anaelewa. Nyinyi mbona mnafanya elimu iwe ngumu? Huyu bwana anaitwa Celsius. Yeye ndo alikuja na kipimo kinaitwa hivyo. Okay. Sasa hawa ni wasomi, hawa ni maulama wanavutana. Majaji ni nani? Wale wanaotazama sasa, raia wa kawaida. Watu wakaenda pande mbili, wakasema sikizeni hapo. Huyu bwana Celsius ndio katuletea vipimo vya kisasa kwa sababu yeye kaja kabla ya bwana Fahrenheit, lakini mimi naona fikra ya Fahrenheit nimeikubali. Kwa kuna watu wakaikubali fikra ya Fahrenheit wakisema kuwa 32 ndio maji yanaanza kuganda, chini yake maana yake huwezi kuishi, na juu yake maji ili yachemke utabidi ufike grade 212. Na kuna wengine wakasema bwana, mahesabu yenu ya kizeezea tuyataki, sisi tunaanzia sifuri kuanzia 100. Hayo ndio mahesabu ya kibinadamu wa kawaida. Chini hapo manake huko mtu anaganda anakufa, atajua mwenyewe, hakuna mwisho. Nyinyi mambo yenu si hatuyataki. Kwa hiyo ikawa kuna mkanganyiko. Ina maana gani? Maana vipimo vyote viwili vinatumika. Unaweza kusikia mtu anakuambia bwana, nyuzi joto ya leo ni 70 Fahrenheit. Sasa wewe mwenzangu na mimi ndo nini? Wewe mtu wa Celsius uelewi. Mwingine pia huyo wa Fahrenheit amuelewi mtu wa Celsius anaposema nyuzi joto leo ni 30 Celsius au 35 Celsius. Watu kidogo wasikaekae kwenye joto joto. Mtu anashangaa 35 kuna kitu. 35 kivipi? Manake hao wanaganda mbona wanaonekana kavaa t-shirt ya kawaida? Kwa sababu 35 kwa mtu wa Fahrenheit manake huyo katoka nyuzi, yani imezidi nyuzi tatu, nyuzi joto tatu, manake huyo hao kwenye baridi kali. Lakini akiangalia watu wanaishi wamevaa singlendi kawaida, ugomvi umeanza.
Sasa ugomvi umetuletea nini? Watu wa coding sasa kesi ikaja. Tutengeneze program ambayo ina uwezo wa kuelezea wanadamu, bwana ukisikia huyu kasema Fahrenheit ni sawa sawa 32 inamaanisha kwenye Celsius sawa kadha. Na akisema Celsius sawa 100 labda, basi kwenye Fahrenheit sawa kadha. Sasa leo mimi na wewe njoo tutengeneze hii program, tuondoshe mkanganyiko, watu waelewe kinachoendelea katika ulimwengu wa nini? Wa joto. Okay. Alama ya Celsius ni C na alama ya Fahrenheit ni F. Njoo tuandike kodi. Kodi inakuwaje? Of course ili uandike kodi lazima ujue formula. Formula ndio nini? Yaani kanuni inayotumika kwenye kupiga mahesabu. Kanuni inayotumika ni hapa. Okay, kanuni inayotumika ni hapa. Kama unataka Celsius basi mahesabu yake yanakuwa ni Fahrenheit toa 32 mara 5 gawanya kwa 9. Na kama unataka Fahrenheit basi jibu lake inakuwa ni Celsius mara 9 gawanya kwa 5 jumlisha 32. Mwingine ananiambia la, mbona inaonekana kama somo gumu? Hamna ugumu wote. Kwenye coding ni rahisi kuliko hata unaofikiria. Unachotakiwa ni kwamba uandike hivi hivi ulivyoona hii sheria, umeona hii sheria, uiandike hivi hivi kwenye coding. Program yenyewe itakupigia mahesabu. Upo eh? Njoo tupige mahesabu. Njoo tuandike hii code. Kwa ya mwanzo tutaanza na nini? Tutaandika kwanza, njoo tuandike. Cha mwanzo tutaandika program yetu tutachukua nini? Hii ni nitamwambia print, nitaweka ujumbe kwanza. Ujumbe ni nitaita Celsius au Fahrenheit converter. Kwa maana hii ni Fahrenheit na Celsius converter. Hiyo itakuwa ni kitu chetu cha habari cha program, nikiwasha maana ujumbe utakuwa juu. Okay. Cha pili tutaandika, of course tutachukua data kutoka kwa user. Kwa maana tutachukua nini? Anataka apige mahesabu kutoka nini kwenda kwenye nini. Kwa maana kitu cha mwanzo itakuwa hii ni input ya kawaida. Tutachukua labda kipimo. Tuandike kipimo, program itaitwa kipimo, nini variable. Itachukua input kutoka kwa user, data ambayo atatuandikia anataka atumie kipimo gani. Chagua kipimo C au F. Kwa maana atakuja atachagua kipimo gani anataka. Yaani anataka atoe data kutoka kwenye C, kwenye Celsius kwenda Fahrenheit au kwenye Fahrenheit kwenda Celsius. Mahesabu atakuwaje? Kashachagua labda anataka achukue F, akichagua akiandika F maana yake ana namba ya Fahrenheit, kakuta sehemu huko imeandikwa Fahrenheit 70 kwa mfano, anataka aingize kwenye Celsius ni ngapi? Au kakuta Celsius, akichagua C maana yake kakuta C anataka aingize kwenye Fahrenheit. Okay. Kwa hapa itakuwaje? Itakuwa andika daraja kwa hapa, tunasemaje? Tuseme joto kwa mfano. Andika joto. Joto sawa sawa itakuwa hii nini? Hii of course itakuwa ni float. Tumesoma namna gani unafanya tunaita nini ile? Input, tunafanya casting. Kwa hapa anataka data anazotoa kwa sababu itakuwa ni namba aziingize kwenye float, ziwe katika mfumo wa float kwa sababu kuna mahesabu yatapigwa. Okay. Nitamwambia andika nyuzi joto, andika nyuzi joto, nyuzi joto. Nitamwambia andika nyuzi joto. Labda sijui niambie namba, sijui namba ya nyuzi joto. Kama 20 kakuta 70. Okay. Hii ni input, so input. Okay. Jibu itakuwaje hapa? Andika jibu eti. Ya, andika jibu ile rahisi. Kwa nitaambia jibu sawa sawa. Sasa hapa ndo mahesabu ndio yapige. Celsius, of course hii itakuwa kuna sheria ya if. Kwa hapa maana inabidi tuandike if kwanza. Njoo tuweke sheria ya if. Tuambia if nini? If kipimo, yeah, if kipimo sawa sawa nini? F, tuanze na F. Kama itakuwa ni Fahrenheit, mahesabu ndio kupigwa ni haya hapa. Itakuwa nini? Jibu sawa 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 nini? Twende sasa kwenye mahesabu yetu. Anasema twende kwenye C, maana yake wanaenda kwenye C, kwa hiyo itakuwa ni mahesabu ya juu. Itakuwa ni F toa 32. F toa 30. Acha tuandike mahesabu afu tutatoa tutaweka fedha zetu. F toa 32 mara 5 mara 5 gawanya kwa 9. Si ndio kichwa andikwa huko? Yeah, tumemaliza mahesabu. Hii F ni nini sasa hapa? Hapa maana yake F itakuwa ni ile namba aliyoiandika ile joto. Kwa maana hapa itakuwa joto litakaa hapa. Joto toa 32 gawanya. Kuna sheria katika mambo ya mahesabu, si ndio? Kuna watu wanajua na kuna watu wengine singine kama mimi hatujui. Tutakuja tusome, of course watu wasio washachukua. Iko hivi, kuna vipaumbele kwenye mahesabu. Kuna mahesabu yanakuwa yanatangulia na yanaucheleweshwa, na kuna ambayo yanacheleweshwa kwenye kupiga mahesabu. Unapogawa mahesabu ya toa jumlisha yamegawanyika yote yamekutana sehemu moja, wana sheria zao wanaita sijui mega juto sijui mega nani. Okay. Kwa kuna mara inaanza kabla ya toa.
Toa inakuwa mwisho. Kwa maana yake hapa sisi tumeanza toa mahesabu hapa, kompyuta itaanza kupiga mahesabu ya mara. Sasa ili tumwambie aanze kupiga mahesabu ya toa, anatakiwa hii tuiweke kwenye mabano. Kwa nitamwambia hii niwekee kwenye mabano hii ili usiniharibie mahesabu. Kwa hiyo utaweka kwenye mabano haya mahesabu ya toa kwenye mabano. Maana yake nini? Maana yake kompyuta ianze kupiga mahesabu haya kisha ije ya mara kisha imalize gawanyo, sababu gawanyo inakuja baada ya mara. Usiwe na wasi, utakuja tutasoma hivyo vikorokoro. Wewe kifupi andika mfumo huu. Mahesabu yako ya toa utaweka ndani ya mabano. Okay, kisha nitaambia print nini? Ya print jibu. Kwa nitaambia F, nitaweka alama ya Fahrenheit. Kuweka alama hii utabonyeza Alt 0176. Itakuja hiyo alama hiyo. Kwa watu ambao wanatumia Mac utabonyeza Shift Option na namba 8. Of course mimi situmii Mac hapo, sio kaniuliza hiyo option iko wapi, mimi nusu. Tafuta mwenyewe kukulika huko utaiona. Okay, nitaambia F kile kipimo kile nitaweka joto hapa. Ni sawa na nini? Hapa itakuwa jibu, of course, jibu. Hii itakuwa ni Celsius, kwa maana itakuwa ni Alt 0176 C. Yaani nyuzi joto hizo. Hiyo kipimo cha mwanzo. Tuna vipimo viwili. Okay, kama itakuwa kaandika else LF, tufanye hapa tuna LF. LF kama itakuwa kaandika katika kipimo kaeka anataka mahesabu ya Celsius, ana namba ya Celsius anataka ipeleke kwenye Fahrenheit, basi jibu lake itakuwa kama ifuatavyo. Itakuwa vipi? Itakuwa jibu hapa itakuwa ni jibu sawasawa, jibu la hii ya pili ni hapa ni Celsius, ni Fahrenheit kwenda Celsius. Sasa nataka tupo kwenye Celsius tunaenda kwenye Fahrenheit. Okay. Jibu lake ni kwamba ni C mara 9 gawanya kwa 5 jumlisha 2. C mara 9 gawanya kwa 5 jumlisha 2. Nini 32 sio 2, 32. Simple right? Kwa hapa C maana yake nini? C maana yake ni ile namba ambayo imeingia, ambapo hapa itakuwa ni joto. Namba ya user ambayo inaingia kwenye joto, si ndio? User hapa tunachukua namba kupitia hii variable ya joto. Kwa hiyo itakuwa ni joto mara 32. Hapa sheria ikoje? Jumlisha hapa of course ni ya mwisho. Kwa hiyo iache hivyo hivyo, hamna sheria yote kwa sababu jumlisha ni ya mwisho. Unaweza kuifunga kama unahitaji, sio kesi, lakini kwa hapa kuna haja. Kwa sababu unajumlisha, una mara, kisha unagawanya, kisha unajumlisha, hamna kinachoendelea. Pia unaruhusiwa kama alivyoandika wao. Kivipi? Weka bano hapa, weka bano na hapa. Atufanyie mahesabu kisha atufanyaje? Atuwekee jumlisha hiyo. Mahesabu yameisha. Kwa maana itakuwa hapa print kama kawaida. Nitachukua ujumbe huu, somo lisiwe refu. Print ni itakuwa C sawa sawa F. Jibu limeisha. Kwa hiyo C of course iko karibu na iko karibu, hamna haja kupiga space. Okay. Mahesabu yameisha. Njoo tu run program yetu tuangalie itafanya kazi sawa. Tuambie run, nitafungua terminal. Nitaambia afanye clear hapa ili ikae sawa. Okay, nitaambia python nk.py enter. Anaambia angalia kichwa cha habari kiko juu hapa, Celsius kuelekea Fahrenheit au kinyume chake convert, any convert. Chagua kipimo. Kipimo nitamwambia labda tunataka tuanze na nini? Okay, tuanze na F. Mimi na F. Njoo tuchukue moja huko, tuchukue kipimo ambacho tunataka tuchukue. Angalia ukiandika Google Celsius to Fahrenheit utakuta na kufungulia converter moja kwa moja. Acha tuanze na hii, tuandike kwa mfano 25. Anaambia ni 77. Okay. Njoo tupige si mahesabu haya. Kwa hiyo kipatikana haya maana yake itapatikana, itakuwa namba ziwe sawa, zifanane. Njoo tuangalie. Kwa mimi nitaandika Celsius, tutaanza na Celsius, njoo tuanze na Celsius. Tuambia tuanze na Celsius. Namba ngapi? Ilikuwa ni 25. Enter. Utakuta amekwambia Celsius 25 ni sawa sawa na nyuzi joto 77 Fahrenheit. Maana yake jibu liko sawa. Twende kinyume. Kwa maana yake anatakiwa nikiandika F nikachagua 77, natakiwa jibu liwe ngapi? Liwe 77 sawa sawa ni 25. Njoo tuandike kwetu sisi, tuambie bwana ifanye Celsius C labda 50. Jibu anatuambia ni 120 Fahrenheit. Njoo tuangalie huko kwenye Google anatuambiaje? Nitaambia 50. Utakuja ni 122 Fahrenheit. Sawa sawa na nini? Na jibu letu.
Okay, hiyo ni program. Si hapa tumekupa nini? Si tumekupa kanuni. Twende sasa kwenye test. Test ni nini sasa hivi? Test yetu hapa sasa hivi nataka iwe hivi. Ugomvi elimu yetu tuliochukua hapa yote inahusu maulama, wasomi. Mtu wa kawaida mwenzangu na mimi ukiniambia si nyuzi joto 30, 40, 50 sielewi, unaona kama unanichanganya, unanitia kizunguzungu, sikuelewi. Nakwambia faida yake nini hiyo nyuzi joto? Sielewi kwa sababu sielewi. Tutengenezee program ambayo itakuwa na uwezo mtu akiambiwa bwana wewe nyuzi joto yako imepanda, nyuzi joto kesho ni 40, iwe Celsius, iwe ni Fahrenheit, ndio nini? Yaani 40 ni kali sana, ni chache. Kama una mfano piga hata mfano labda nyuzi joto 40 maana yake hata karatasi ukiweka linaungua. Au kama sijui yai linawiva, kama tembele unapika bila hata kuweka maji. Upo eh? Tengeneza hiyo program ambayo itakuwa na uwezo wa kutoa maelezo. Nyuzi joto hizo ulizopewa hizo inamaanisha joto hilo lina uwezo, labda baridi hilo ni la kuvaa nguo tatu au kuvaa nguo nne au kuvaa nguo tano. Sababu watu wengine wanaambia tu bwana kesho nyuzi joto itakuwa 10. Mtu haelewi kama jeshi kwenye nchi ambazo zinabadilika hali ya hewa kila baada ya muda, kama huku nilipo mimi mwenyewe kiukweli nimeanza kufuatilia nyuzi joto nilipokuja huku, kwa sababu nchi kila siku ina change change na vile sasa inabidi sasa uelewe. Siku unapigwa na joto la hatari, ukiuliza unaambiwa leo nyuzi joto 45 leo. Ndio unajua kumbe nyuzi joto 45 nyingi, unaweza ukafa. Tutengeneze program ambayo itakuwa na uwezo wa kutuelezea vitu kama hivyo. Narudia, program itakuwa na uwezo wa kutoa, inatakiwa iwe inatoa maelezo mtu akipewa namba. Mimi sitaki wewe labda upige mahesabu, yani program maana yake nimekurahisishia kweli kweli. Yaani wewe ni kiasi tu cha kutafuta. Tukisema nyuzi joto 30 ni joto kali au nikuongezee kodi? Nikikuongezea kodi kwa sababu kuna mashindano yanaendelea, sitaki nikuongezee kodi ndefu. Wewe kinachotakiwa kwa sasa hivi fanya utafiti. Joto la wastani nyuzi joto ngapi? Of course tuwekee zote mbili, iwe Fahrenheit na iwe nini Celsius. Iwe Fahrenheit na Celsius. Maana yake kama ni Fahrenheit kadha itakuwa ni kadha, kama ni Celsius kadha itakuwa ni kadha. Sio converter, ni program inatoa maelezo nyuzi joto 30 ni kali au sio kali, la kawaida au sio la kawaida, la kuvaa singlendi au la kuvaa koti gumu zito. Asanteni.